Asante, ni thibitisho kamili ya kwamba tuko sebuleni. Hapa ndo unahitaji sasa ukae kile ambacho wahenga na wahenguzi husema kinaitwa kitako. Fungua macho, fungua masikio, kwa sababu yale ambao tunaenda kuongea leo yanakuhusu wewe. Wewe kama mpiga kura, wewe kama mtu ambaye anagombea ama kuwania kiti chochote. Lakini kabla sijaenda sana, ningetaka wageni wangu siku ya leo wapate kujijulisha na pia kutujulia hali sisi wenyewe. Upande wangu wa karibu na nakwenda kwa jina Dan Wanyama. Dan Wanyama ni kiongozi wa wengi katika bunge la Kusa, vile vile ni kile ambacho kinajulikana kama congressman ama mbunge katika shule ya elimu hapa chuo kikuu cha Kenyatta. Vile vile niko naye Leonard Oyombe, ukipenda unamuita Liu. Watu pale mtaani wanamuita Liu Oyombe. Pia alikuwa ni mbunge katika bunge la Kusa. Kwa sasa maono yake yameshapanda bei. Anawania kiti cha umwakilishi wadi upande wa South West Kisumu ama Kisumu Kusini Magharibi. Hawa ndio watakuwa wakinisaidia kudadavua swala nzima la siasa za vyeti ama siasa na shahada. Wanyama, salimia watazamaji, wacha wajue uko ndani ya nyumba, waambie uko hali gani.
Bila shaka ningalipenda kuchukua fursa hii na kusalimu watazamaji wote kwa ujumla. Asante sana kwa kuchagua KUTV. Shukran Jizala kwa ajili ya uendeshaji wa kipindi hiki kwa kunipa ualishi. Asante.
Asante sana, asante sana. Karibu, hapa ndo nyumbani. Liu Oyombe, ambia watu umekuwa wapi kwanza.
Asante sana mtoto wa Mariam. Asante sana kwa kutuleta huku ili tuchambue hii mada kuu. Ya sijapotea sana niko. Ya ni venye lazima tuende huko chini tuchape ground.
Maono yamekuwa makubwa sasa.
Sana.
Unasema ni kurudisha kwa jamii ama taking it back to the society.
Kabisa. Yes, we give back to the society.
Haya, kweli kabisa. Swala la siasa za degree ni swala ambalo limeibuka. Ni swala lilikuwa lakini likawekwa pale pembeni mwaka 2017, kusikue na swala la degree katika uchaguzi. Iwe tu ni lazima, ilikuwa lazima kwa rais na kwa magavana. Sasa wanasema mpaka kwa MCAs lazima kukue na mambo kama haya. Lakini kwanza kabisa ningetaka kufahamu kutoka kwenyu, nitaanza kwako wewe Wanyama. Kiongozi bora ni nani? Ni vigezo vipi vinafanya tuseme huyu ni kiongozi bora lakini huyu mwingine ni kutupa?
Shukran. Kuna kiongozi bora na kuna bora kiongozi. Kiongozi bora ni yule ambaye anauza sera, si sura. Na kiongozi bora mara mingi yeye hutambulika kutokana na matendo yake.
Bunge.
Mambo yake anafanya jinsi ambavyo ameyasema, si tu eti anasema, anasema na kutenda. Kwa hivyo kiongozi bora ni yule ambaye ni mwenye matendo, lakini kiongozi wa kupoteza muda ni yule ambaye anaahidi lakini hawezi akafuatilia na kutimiza zile ahadi. Na nchi yetu ya Kenya ni mfano bora zaidi ya kuashiria viongozi ambao wanawajibika na viongozi ambao ni wa kupoteza muda tu.
Kwa hivyo kulingana na wewe Wanyama, kusema na kutenda inamaanisha wewe ni kiongozi mzuri. Lakini hawa wengine wa kusema barabara tutajenga, tutawawekea wifi mpaka kwa vyoo vyenyu, lakini yale hayatimiki, hao si viongozi bora. Liu, kwako kiongozi bora ni nani?
Sitatafutana na wanyama, lakini kitu naweza sema kiongozi bora na yule mwenye anajali wananchi. Ya mwenye anajua shida ya wananchi. Na sio tu kujua, ni kujua na kufanya kitu.
Kufanya kitu.
Asante.
Ukweli kabisa. Kulingana vile nimewasikia, hakuna mtu nimesikia akisema kigezo cha kuwa kiongozi bora ni masomo. Ingawa kulingana na katiba inasemekana kwamba kwa sasa lazima kila mtu awe na shahada. Sawa sawa? Nyinyi kama viongozi ambao tunataka mfike kule mpate kupeleka maoni yetu sisi kama vijana wenzenu, sisi kama Wakenya wenzenu, ni maoni ambayo ni ya manufaa sana. Lakini pale bungeni nilikuwa nasikiza baadhi ya wale wabunge wakisema kunahitajika shahada yenyewe. Tutakuwa tukiongelelea shahada itakuwa wapi ama ni wapi haifai katika bunge inahitajika, katika kitengo cha kuwa MCA ama mwakilishi wadi inahitajika. Kwanza kabisa tuangalie usemi wake Aden Duale ambaye ni mbunge wa Garissa Township.
Honourable members, pursuant to provisions standing under 225, subsection 1, paragraph B, I wish to report to the House that I have received a petition from Messrs. Anthony Manyara and John Wangai asking that the National Assembly do repeal Section 22, subsection 1 of the Elections Act 2011. Honourable members, for clarity, Section 21, Section 22, paragraph 1, no, paragraph B of subsection 1 of the said Act provides, and I quote, "A person may be nominated as a candidate for an election under this Act only if that person, in B, Romans 1 and 2, in the case of a member of parliament, is a holder of a degree from a university recognized in Kenya, Roman 2, or in the case of a member of a county assembly, a degree from a university recognized in Kenya. Pursuant to Section 1A of the Act, the cited provisions are to come into force and apply to qualifications for candidates in the general elections to be held after the 2017 general elections, being August 2022 general elections. Honourable members, the petitioners argue that Section 22, subsection 1, paragraph B are unconstitutional to the extent that they are discriminatory, inconsistent with the constitutional preserves in the Bill of Rights, and against the will and sovereignty of the people, who constitutionally are the ones to elect their representatives irrespective of academic credentials. They further argue that since the COVID-19 pandemic disrupted the academic calendar, some sitting and aspiring candidates who do not meet the academic requirements may be disadvantaged, as they may not have completed the pursuit of their degrees within the projected time period of less than 2 years to the next elections. In addition, the petitioners claim that the university degree requirement will make political leadership a preserve of the elites and will disenfranchise a number of good leaders who may not have been privileged to pursue higher education. Honourable members, the petitioners therefore pray that this House deletes Section 22, subsection 1, paragraph B of the Elections Act in its entirety, so as to provide a fair playground to all candidates seeking elective positions, regardless of their educational backgrounds. Honourable members, on the same
Kweli kabisa. Spika Muturi pale hivyo Wanyama na Oyombe anasema ya kwamba kulingana na hayo malalamishi, kipengee kile cha 22 ama section 22 kipate kutupiliwa mbali. Inasemekana ya kwamba baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanasoma, wajua mwaka wa 2017 haikuwa ni lazima, lakini walikuwa wanasema kabla ya miaka hii mitano ukuwa umepata shahada yako. Tandavu ya corona, janga la corona limefanya wengi wasipate nafasi ya kukamilisha masomo yao ili wapate shahada zenyewe. Lakini sitaki hata sana kwanza tuingie hapo katika wabunge. MCA anahitaji degree kweli? Na kama anahitaji ni kwa nini? Nianze na wewe Oyombe.
Asante sana. Kitu naweza sema ya kwanza kabla niende kwa hiyo swali, kukuwa na hizi vyeti si ati sasa we unaweza ongoza watu. Kiongozi ni yule mwenye anajali wananchi. Hivyo ndo venye nishasema hapo awali. Lakini kitu najua ni moja. Kwa MCA sio lazima wakuwe na degree. Lakini kwa upande ingine tunaona umaana wa hii degree.
Juu kwa mfano wanaweza tumwa waende nje. Kuenda nje, unajua lazima waongee kuhusu au wenye wanawakilisha. Na kuenda nje maybe wanaweza kutana na wale wenye wanaweza leta vitu kwa county. Yeah, we call them investors.
Investors, wale ambao wanataka kuwekeza, wawekezaji waje wawekeze katika wadi yako ama katika kaunti yenyu.
Kabisa. Yeah. So kwa mfano ya hiyo tunaona umuhimu wa kukuwa na degree, kwa sababu mtu ako na degree ni mtu amesoma, anaweza andika proposal na apeleke huko mbele, watu wajue hii na hii na hii inakosekana.
Nimesoma.
So kwa MCA, ili nisiongee mingi, kwa MCA degree or degree is just okay, but at least wakuwe na kitu inaonyesha wako na masomo, kwa sababu
Kweli kabisa. Masomo. Kwa hivyo shahada isikuwe ni kigezo kikubwa, lakini ni vyema kila mtu awe na shahada yenyewe.
kabisa
Masomo husaidia, Wanyama, masomo husaidia. Maoni yako kuhusiana na swala nzima, MCA ni lazima awe na degree ama shahada?
Mimi naunga mkono. Ninaunga mkono kabisa ya kuwa wale ambao wanawakilisha maeneo ya wadi ni vyema wawe na shahada, kwa sababu hawa hawa viongozi ndio wanakutana na wananchi mara kwa mara. Viongozi wanaosimamia maeneo ya wadi wako karibu sana na wananchi, na hawa ni vielelezo katika jamii. Itakuwaje hawa viongozi wakaweze kuwarai wakazi wa hiyo wadi wakaweze kusoma kwa bidii ilhali hawa wenyewe hawajasoma? Ifahamike kuwa hawa viongozi wanahusika pakubwa haswa wakati wa kutengeneza bajeti. Bajeti inahitaji mtu ambaye amepevuka mawazo, si mtu mbumbumbu tu. Ni vyema pia hawa viongozi wawe na shahada, kwa sababu wanapoenda katika bunge la kaunti wanajadili maswala yanayoathiri wakazi wa wadi kiundani. Kwa hivyo yule ambaye amesoma ataweza kuwa na akili ambayo imepevuka na atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujadili kiundani. Kwa hivyo mimi ninashikilia kuwa lazima watu wapate shahada.
Lazima watu wapate shahada.
Sioni kama kuna sababu yoyote.
Haya, shikilia huo msimamo vivyo hivyo. Niingie katika sasa bunge lenyewe la kitaifa. Bunge la kitaifa kazi yake ni tofauti kidogo na bunge la kaunti. Bunge la kitaifa ndipo sheria zinatengenezewa. Inamaanisha kwamba wale ndo law makers. Sasa hawa ambao sasa ndo wanatengeneza sheria lazima wawe na degree. Mtazamo wako ni upi? Kwa sababu unatengeneza sheria. Wale ambao wanaenda kuhakikisha hii sheria inafanya kazi ni wale ambao wako katika idara ya serikali kuu ama executive. Wale ambao wanaenda kufafanua sheria yenyewe ni wale wako katika idara ya mahakama. Hawa ambao wanatengeneza sheria lazima wawe na shahada, Oyombe.
hapo naona ni lazima wakuwe nayo, kwa sababu ukiangalia hapo kwa ubunge pesa wanatumia ni mingi, pesa wanapewa ni mingi, na kama una ile maarifa ya kutumia hiyo pesa, hiyo pesa itapotea.
Mingi sana. Mbona wewe shahada hii unaitoshanisha na kiasi cha pesa? Unaona, kwa sababu unasikia ukisema MCA wanapata pesa kidogo, kwa hivyo ni vyema wawe na shahada, lakini si lazima. Wabunge wanapata pesa mingi, lazima wawe na shahada. Mbona swala la pesa ama swala la fedha ndo linafanya mtu awe na shahada?
Si hata pesa pekee. Kitu naona ni moja tu. Like juzi nilisikia chairman wa ODM, minority leader Mbadi, akiongea.
John Mbadi.
Alikuwa anasema kuna mswada ingine ilipitishwa hapo bungeni hapo awali, na hata hao wabunge wako wanajua ni nini iko ndani.
Walipitisha tu.
Walipitisha tu. Mbona walipitisha? Juu hawana ile hiyo degree inatakikana. Juu mtu
Hawakuelewa vyema, maarifa hayakuwa yanatosha.
hawakuelewa ni nini iko huko ndani. Ndio maana nasema hapo kwa bunge lazima ikuwe.
Lazima. Lakini hapa chini inahitajika Lakini sio lazima.
Hapa chini
Sio lazima.
Wanyama, sijui kama wewe unasimamia mtazamo bado ule ule, unakubaliana na mtazamo wa Oyombe ya kwamba bungeni lazima mtu awe na shahada?
Wazi kabisa. Unajua wabunge wanafanya kazi ya maana sana katika taifa letu. Hali ya kutunga sheria si hali ya kufanyia mzaha. Kwa sababu sheria inaweza ikaelekeza nchi mahali pabaya au mahali pazuri. Ikumbuke kuwa wakati ambapo kumekuwa na mchakato wa BBI, kuna wale ambao wamekuwa wakiunga mkono na kuna wale ambao wamekuwa wakipinga. Lakini utakuja maizi kuwa wengi wao walikuwa wanafanya mambo bila kujua athari ambayo ingetokea baadaye.
Wanapitisha tu miswada, alafu sasa baada ya miaka 5 hivi, miaka 7 ndio tunarudi tunasema tulichengwa, hatukujua, hata wao wenyewe hawakujua vile kunaendelea. Aya, kabla ya hapo niko na maoni yake John Mbadi kuhusiana na kulalama kwenyewe, lakini kabla tujaenda hapo, basi tuangalie Wakenya pale nje wao wanasemaje kuhusiana na swala nzima. Mwanahabari wetu pale hivyo akiwa upande wa jiji kuu Elias Ombogo akona haya ambayo ametutayarishia, ama akona hawa Wakenya ametutayarishia, watupe maoni yao. Tutazame kiasi.
Hii leo niko katika maeneo ya Jeevanjee na katika makala ya TBT tunaangazia mada yetu kuhusu ikiwepo wawaniaji viti mbalimbali, wawakilishi wadi na wabunge wanahitaji kuwa na shahada ya degree ili waweze kuwania viti humu nchini. Na huku niko na baadhi ya Wakenya mbalimbali wako tayari vabinivu kutoa mapendekezo yao kuhusiana na mada husika.
Ya, mi naitwa Zablon Amanaka ya kutoka kule Kibera, na ningependa kusema ya kwamba ningewania na napenda niwanie mi pia MCA kule Lindi laini 7. Ya, so hayo ndio maoni yangu. Ya kuwa na degree ningependa kusema sio jambo la lazima katika uongozi. Manake katika uongozi tunafaa tuangalie quality za leader as a leader, not a political leader. Ndio maana Kenya nchi yetu imepata challenge kama hayo, manake tunaweka watu wale ambao wako pale na madigrii katika maofisi nini, lakini hawajui katika huko katika mitaani kwenyewe, wananchi hawafeel, hawana ile feeling za wananchi kabisa.
Naitwa Grace, natoka eneo la Kibera. Naona wanafaa kuwa na shahada, wanafaa kuwa yani wapewe the chance to have the yani wa increase their politics hivyo sasa ama.
Majina naitwa Danrai Otieno, one of member la Bunge la Mwananchi. Na hii story tunasikia about Chebukati anatuambia hapa lazima MCA wakuwe na degree. My friend, hii uongozi haitaki degree. Kwa sababu tumeona wengine wako na degree na wao ndio wako corrupt kushinda hata wale wako na degree. MCA kukuwa na degree, MCA mwenyewe ndio ana interact na ule mtu wa chini. Na mtu wa chini ana degree. Basi kama unataka watu wa degree, watu wa degree pia wakae pahali wachague hao watu wa degree. Kwa sababu huwezi niambia wewe utafungiwa democracy right kusimama ama mtu akuchague because hauna degree. MCA hata kama wangetuambia wafike form 4, mtu wa form 4 anajua kuandika na kusoma na anaweza sema English kidogo na Kiswahili. Na huko kwa wodi hatuoni hata haja ya kusema English na Kiswahili because we have to cultivate our cultures. Kama mimi natoka Siaya naenda kusoma Central au Alego Central. Inafaa tuongee huko hii culture yetu ya Wajaluo endelee. Tuseme huko Kijaluo, huko kwa county. Hapa Nairobi ndio tuseme Kizungu. Mimi ningependa kusema hivi. Hii sheria hata kitambo tulikuwa na masheria na tulikuwa na makings na tulikuwa tunasoma na degree. Ama ulikuwa unasikia watu wa kitambo hawakuwa na degree kwa sababu wako wanatunga masheria. Sheria inaweza tungwa, ina depends na wananchi wanataka nini. Sheria ni ile kitu wananchi wanataka, si ile kitu serikali inataka. Si watu wawili watatu watakaa chini watuambie ati lazima wakuwe na degree. Sheria unaweza sema sahihi hakuna kukanyaga nyasi. Hiyo si sheria. Ni sheria. Na sasa hiyo ndio sheria tunasema haitaki English, haitaki degree. Sisi tunapinga hiyo kitu, watu wawachwe wang'ang'anie viti vile wanataka. Kwa sababu wanajaribu kufungia wale wengine wasipate nafasi ya kung'ang'ania hizo viti, kusema degree. Mimi ndugu yangu nakuuliza, saa hii uliza hata Wakenya. MCA saa hizi ukienda huko wengine wanakimbia na baiskeli.
Wengine wanakimbia na pikipiki. Na hao ndio wako na ile direct connection na wananchi. Wananchi ukiwaambia ati wanaenda kutunga sheria because kuna degree, hiyo kuambia sasa wao wale wako na degree ndio watakuwa wanatunga sheria, wewe unafuata because hauna degree. Kwa wabunge mi nilikuwa naona wako na degree kwa sababu hapo unajua sasa budget ni ya Kenya. Hata mimi nikitaka kuja hapo lazima nitakuwa na degree, kwa sababu hapo lazima uongee Kiswahili na Kiingereza na lazima ukuwe na kitu kingine kwa akili kidogo. Sasa kusema hapa kama utaamua kukuja hapa lazima ukuwe na degree, lazima ukuwe na masomo kidogo. But huko chini tunasema hakuna story ya degree. Huko chini watu wang'ang'anie vile wanaweza. Wale wamesoma na wasiosoma wako kwa kiwanja. Ndugu yangu, wacha nikwambie hivi. Unajua wananchi wanaamua. Wewe kuja na degree yako. Mwingine asikuje na degree yake. Muuze hizi sera zenyu. Wao wataamua wanataka mtu wa degree ama mtu si wa degree. Hiyo ndio ningependa kusema.
Asante sana. To start with, my name is Alvin Onyango. Mi ni member wa bunge hapa nawania kiti ya speaker katika bunge. Hopefully by August nitakuwa nimekuwa speaker wa bunge. Now this is what I want to say. Degree is good at all levels. But representation in itself does not need a degree. Let's take an example. An MP want a piped water in his own village, or an MCA for that case. The director for water, whether Athi Water or whichever water services board is there, whoever is heading that department needs to have a degree because he needs to be a technocrat in the department. But for an MP, a person is going to make noise so that water can go to the ground. Do you need a degree to make such noise? Do you need a degree to know that your people don't have water? Do you need a degree to know that your people don't have roads? Obviously not. Now, these people actually, they want to create jobs for themselves. Ask yourself the cost of a degree in Kenya. Simply from the University of Nairobi. How much will it cost you to do maybe your Bachelor of Commerce, maybe in accounting or in HR? Very expensive, not unless you are sponsored by government to do it. Registering to take a degree from that institution will cost you not less than 1.2 million. Going to a local school because you don't have money to go to a university to pursue a degree, and now you have the ability to represent your people, then someone just wants to eliminate you simply because you don't have a degree. It's not being fair at all. Let's go with our constitution itself. Don't go with these acts of the parliament, because those acts were enacted by people who are earning over 1 million every month and they can afford to go for the degree. Now, people who are from high school and they want to represent their people in the village, where are they going to? At the age of 21, you qualify to be an MP. At the age of 21, you are just from high school. Now they want you to have a degree. So it means they are eliminating some people. That is inconsistent with our constitution, because at the age of 21, no one in Kenya, no Kenyan youth will be representative of his people. Because at 21, you are from high school. The constitution allows you to vie. But now the parliament is enacting something which will bar you from vying. Number two, concerning the same degree. The constitution has made it very clear that any person in Kenya who can speak Kiswahili and English, those are the languages we are using in this country, is allowed to vie. Now, if you tell me that I need to have a degree so that I can do these things, how is my degree being relevant with speaking English or Kiswahili? I think once I know how to do it, I'm qualified, because that's what the constitution says. And then the last thing, I'm not going to participate in a process to elect someone who cannot elect me. If I don't have a degree, it means I will be electing only degree holders. But me, I cannot be elected. Is that democracy? In democracy, it is equal chances for all. I can elect and I can be elected. But telling me that I'm a fool, I cannot be voted for, but that fool should vote for others, is not called for. And if they want a degree, a must, then let this country be divided into two. Graduates to elect graduates. Non-graduates, those who have diploma and below, to elect themselves. Otherwise, we are not accepting degree at all cost because it is not in the spirit of our constitution. Thank you.
Hata sisi hapa katika studio tunasema thank you ama shukran. Yale ni maoni ya Wakenya na mnaona mpaka kule nje kuna pamba moto. Swala la kuwa na shahada, hatuongelelei masomo, shahada. Kukosa shahada kulingana vile inaonekana itakufanya uwe mjinga, lakini wewe mjinga itakuhitaji uchague mwerevu kukuliko aende akakuwakilishe. Kunani pale hivyo? Jambo lile Oyombe, unaliona aje? Kukosa degree inamaanisha wewe ni mjinga, na iwapo wewe ni mjinga, mbona umchague ule mwerevu akakuwakilishe badala uchague mjinga mwenzako?
Ni swali ya kutisha sana. Ya, kitu naweza sema ni moja tu. Venye huyo Mkenya ameongea, amesema ati au werevu
Wachague werevu, sisi wajinga.
wachague werevu na awe wachague huko.
Sio sisi, akina Frank Major Maina wajinga wachague wajinga wenzao.
Hii haileti shangwe hata kidogo. Juu hata mimi niko na degree, lakini ukisikia maoni yangu nimesema kwa MCA kama uko nayo ni sawa, kama hauna pia ni sawa.
Kama hauna ni sawa, isiwe kigezo.
Yeah, lakini kitu naweza sema ni moja. Lazima hizi ni sheria, na hii sheria haijaletwa sahi. Hii sheria ililetwa huko 10th Parliament.
Ni ukweli.
Kwanza ililetwa na Amos Kimunya kitambo sana, na wamepewa hii chance 2013 imeenda, 2017 imeenda.
Ukweli.
Sasa hii 2022 mtu ako nayo ni sawa, mtu hana ataongoja tu 2027 tapata kama ako na degree.
Na degree.
Degree ni 4 years. Yeah.
Miaka 4.
Sasa isikue swala kuu sijui kama sio hivyo hatutachagua watu. Hapana, sheria ni sheria na sheria imewekwa itulinde.
Wanyama, miswada hii ya Kimunya ambaye bado yuko pale bungeni anamumunya utamu wa kuwa bungeni, una maoni gani kuyahusu?
Asante.
Kulingana na vile ambavyo umesikia kutoka kwa Wakenya pale nje, bado degree unaionaje wewe? Tuko katika shamba la wanyama, kama uko na miguu 4 inakuwa ni sawa, lakini wale wako na miguu 5 wanakuwa sawa zaidi, ama sote tuko sawa?
Asante. Tuambiane ukweli, hii mambo ya kudanganyana tuache jameni. Hebu jaribu kuangalia wakati ambapo kazi inatangazwa, maswala ya kimasomo huwa yanapewa kipaumbele, na ni wazi, mimi sioni kama tunahitaji kuwa na mjadala zaidi iwapo wabunge wanastahili kuwa na shahada au la.
Ukweli. Ama wafai.
Hawa ni watu ambao wanashikilia nyadhifa ya hali ya juu sana katika nchi yetu ya Kenya, na kwa hivyo ni vyema wakaweze kuwa na shahada. Ikumbuke kuwa mwaka wa 2016 kulikuwa na siku ambayo iliitwa Machozi Monday. Hiyo ndiyo iliyoleta maneno haya,
Wakati ambapo watu walikuwa wanamegea na kumeza tear gas.
naam, Machozi Monday. Kwa hivyo Kenya imepiga hatua. Iwapo sisi tungependa kuwa vielelezo vyema katika jamii, basi wacha tuwe na wabunge ambao wako na shahada, kwa sababu akili yao itakuwa pevu na wataweza pia kutangamana na watu kutoka mataifa mbalimbali. Niliona mmoja wa wakazi katika nchi yetu ya Kenya akisema kuwa mradi tu uwe unazungumza Kiingereza na lugha ya Kiswahili, kuna uwezekano unaweza kuwa unazungumza, lakini hata hauna ufahamu wa mambo ambayo unaeleza.
Kiswahili na Kiingereza. Sasa turudi hapa katika swala la nani mwerevu, nani mjinga. Kuna wale ambao walipata nafasi ya kusoma wakafika kidato cha 4, wakamaliza pengine hadi wakapata alama ya B kama sio A. Tuachane na wale ambao walipata E, E ama E. Tuongelee hawa walipata B, lakini kwa msingi wa ukosefu wa fedha ama hali ya uchumi ilivyo, hawakufanikiwa kuenda vyuo vikuu. Lakini hawa watu bado wana maono. Hawa watu bado wanajali maslahi ya wanaowawakilisha katika eneo bunge, tuseme la county. Tumesema sote, nyote mmekubaliana kwamba bunge la kitaifa degree lazima kama ibada. Bunge hili la county, umefika kidato cha 4, uchochole ndo huo umezidi, haukufanikiwa kuenda. Wanyama, inamaanisha kwamba wewe bado si kiongozi.
Wewe ni kiongozi ndio, lakini katika ile nyadhifa ya mambo kama CBOs, merry go round, kukua hapo kwa kamati ya shule, lakini si kuwakilisha watu wa wadi. Ya, watu wamesoma wengi sana, na ni vyema ya kwamba yule ambaye anawakilisha wadi akaweze kuwa na shahada. Si ni jambo linalodhalalisha wakati ambapo wale ambao wamesoma wanajaribu kuelekezwa na yule ambaye hafahamu masuala ya uongozi. Si eti kama hujasoma wewe si kiongozi. Unaweza kuwa kiongozi lakini katika nyadhifa ile ingine, si hii ya MCA.
So uwe mwenyekiti wa mnanda ama
Nyadhifa za viongozi nimesema merry go round ziko hapo hivyo.
ni mingi sana. Ziko hapo, unaweza unda chama chenyu hapo hivyo, alafu unakuwa mwenyekiti.
Unaweza Yeah.
Oyombe, wakisema degree ni lazima, sisemi hii ni Kenya, wacha tu niseme huku ni Afrika. Ukiwa na mihela kila kitu utapata. Wengi tumesikia wako na degree za kutoka India, Punjab, Zimbabwe, Zambia ziko. Wakisema degree ama degree ni kigezo ama shahada ni kigezo, hauoni kama kutakuwa na ukosefu wa maadili mwingi kwa sababu kila mtu atanunua degree yenyewe? Wamesema hapa Kenya watatengeneza vigezo vya kuhakikisha kwamba hii degree ni ya maana ama hii degree ni ya ukweli. Je, wakiamua kwenda huko nje ng'ambo na warudi Kenya wakiwa na degree, hilo halitakuwa jambo nzuri? Ama wewe unaonaje? Wakisema degree ni kigezo, kutaendaje? Pesa ziko.
Asante sana. Kitu naweza sema ni moja. Nikiangalia huko penye natoka, hapo tu Southwest Kisumu Ward, tuko almost 8 aspirants. Na hao watu wakisimama wakisema tu lazima tuangalie mambo na degree, mwenye ana degree haezi ulizia, tutabaki tu wawili.
Wawili pekee.
Wawili tu. Meaning huko tunajua wenye hawana na wenye wako na wenye wako nayo.
Uko nayo.
Sasa tukiangalia hii mambo ya kununua, tunajua wengine wataenda maybe River Road wachukue.
River Road pia kuna degree.
Yeah. Na IEBC wamesema kitu moja. They'll only recognize an aspirant who have a degree from a recognized institution.
Institution.
Sasa hapo sijui venye watafanya, lakini kitu tunajua wenye hawana na wenye
Tunajua. Tunawajua wote.
yeah.
Hata wale wako bunge saizi na hawana tunawajua.
Yeah, na kitu tunajua ni moja. Mtu anataka degree bado anaweza nunua. Sasa shida ni IEBC wafanye kazi yao.
Anaweza nunua. Haya basi, kuna kile kitengo ambacho huwa nafanya ambacho kinajulikana kama tuhamasishe tufurahie. Hapo unatupatia methali na unatupatia maana yake. Kabla hatujaingia hapo, nawaambia hivyo ndio mtayarishe bongo hivi tupate kuzichemsha baadaye. Kabla hatujaingia hapo, Wanyama, kuhusiana na mada yenyewe, kwa sababu muda unatupa kisogo sana ama unatukimbisha sana, na bado kuna maoni mengine ya Wakenya hatujaguzia. Nipe wazo lako la mwisho kuhusiana na swala nzima la siasa la vyeti. Wazo lako la mwisho kuhusiana na swala nzima la siasa za vyeti ama shahada.
Asante. Nitasema haya bila kuwa na wasiwasi yeyote, wasiwasi wowote. Unajua Kiswahili si chetu. I would like to say this without any fear of contradiction.
Kweli?
Ya kwamba mambo ya wawakilishaji wa wadi, maeneo bunge, kaunti na taifa kwa ujumla, lazima viongozi hao wakaweze kuwa na vyeti, kwa sababu hao ni vielelezo katika jamii. Hao ndio wanaotunga sheria. Hao ndio wanaoshughulikia masuala ya bajeti. Itakuwaje unaambia Wakenya wengine ya kwamba wakati wanatafuta kazi wakaweze kuwa na shahada, lakini hao ambao wanashikilia nyadhifa ya juu wasiwe na shahada? Naona kuwa hilo si jambo nzuri. Kwa hivyo shahada ni lazima, na swala hili tusiingize ndani siasa. Watu waache kutafuta kitu inaitwa political mileage kupitia katika hili swala. Tukubaliane ya kwamba tuwe na shahada, na ndio maana watu wako shule, watu wasome.
Watu wasome. Bas, wazo lako la mwisho. Oyombe?
Kitu naweza sema ni moja. Kazi ya MCA na MP ziko tu same.
Ni kupiga kelele ama ni kazi gani?
Moja ni legislation.
Lazima watengeneze laws. Ya pili ni oversight. Ya tatu ni representation. Representation ya county inakuja hivi. Tukienda huko ndani kwa assembly, tuna represent wale wenye wametutuma tuende huko. Na utapata kitu tunajua ni moja. Kitu inafanyika huko kwa ground ni kitu tunaleta huko kwa assembly, tunaletea executive.
Ukweli. Ukweli.
Alafu oversight tunaangalia executive wanaspend aje, pesa imetumikwa aje, na kwa legislation ni sheria gani tunatunza. Vitu hizo zinafanyika huko bunge kuu. Sasa kitu lazima tujue, okay, tutakubaliana na Wanyama, lakini ni kitu moja tu. Okay, degree ni lazima, lakini huku kwa MCA tuseme tu wakiwa na diploma, degree ni sawa.
Ni sawa.
At least awe mtu amesoma kidogo.
Awe tu amesoma.
Yeah. Asante.
Ukweli kabisa, mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya vigogo vijana pia wanasiasa, wadadisi wa masuala ya kisiasa. Daniel Wanyama, huyu si mnyama, ni mtu ambaye ako na hekima mingi tena zaidi. Vile vile niko na Liu Oyombe, watu ambao wamejikakamua kuhakikisha kwamba wamekusaidia kudadavua. Yote tisa la kumi ni haya ambayo tutapata kupata kwa Wakenya. Tarudi tu kwa Wakenya na Wakenya ndio watatusaidia kufunga sebule yenyewe, tuangalie maoni yao ya mwisho. Lakini kabla ya kufika kwa hawa Wakenya, wanasema ya kwamba lazima tuhamasishwe, tufurahie. Alafu kisha hapo ndio nitakuwa nikiwapa nafasi nyote wawili ya kusema kwaheri. Oyombe, tuhamasishe, tufurahie.
Asante sana. Kitu naweza sema tena hapo kwa nini, elimu ni nguvu. Elimu inasaidia. Mpaka saa hii tunaona elimu ndo inaenda kuongoza Kenya. Mtu yeyote hana elimu atakuwa anasema maybe they are saying they are fools.
Kwa hivyo methali yako ni ya elimu ni nguvu.
Elimu ni nguvu kabisa.
Methali kuntu tena zaidi. Nitakuwa nikirejea kwako utuambie vile ambavyo watu wanakupata na maazimio yako mwaka ujayo. Wanyama, kakangu, tuhamasishe tufurahie.
Asante. Bila shaka ningalipenda kusema kuwa mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo.
Aha.
Kwa sababu maneno haya yameanza kujadiliwa hivi majuzi, inamaanisha kuwa kuna wale ambao walikuwa wanaonelea kuwa pengine watapitia mlango wa nyuma ama watakuja tu bila kuzingatia maswala ya elimu 2022 alafu wakaweze kupewa uongozi. Ningependa kuwaarifu kuwa mbiu ya mgambo imelia na kuna jambo, kwa hivyo tujiandae ipasavyo.
Mbiu imelia na kuna jambo. Tutafuteni shahada wadau. Kama unataka kuwa mgombea kiti chochote, tafuta shahada uwe katika upande ambao utafanya ukue kitu ambacho kinajulikana kama safe, ama uondokee hatari iliyopo ya kuchujwa ama kupigwa makasi na mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati. Watu wangu, naomba tu mtuambie mahali mnapatikana, alafu tupate kufunga sebule na maoni ya Wakenya zaidi. Nianze kwako Oyombe, unapatikana wapi na azimio lako ni lipi, ama utaambia nini Wakenya?
Mimi ukinitaka utanipata tu Kisumu. Ya huku Nairobi tunakuja tu kushughulikia vitu moja mbili na tunarudi tu.
2 3.
Sisi tuko nyumbani na tuko kwa ground. Huko ndo kama unatutaka utatupata huko. Ya kitu naweza ambia Wakenya ni kitu moja, waelimishe watoto, wafundishe, wapewe ile kitu wanataka. We say education is the key to success.
To success.
Only that. Asante.
Alisema pia baba wa kwanza wa taifa ya kwamba Kenya tunahitaji kupigana na janga ama majanga matatu. Janga la kwanza la umaskini. Ilikuwa ni njaa ama ni umaskini?
Umaskini, ujinga na ugonjwa.
Umaskini, ujinga na ugonjwa. Wanyama, tunakupata wapi?
Asante. Mimi ninapatikana maeneo bunge ya Webuye Magharibi, Bungoma County. Ukija huko tutaweza kupatana na tukaweze kujadiliana maswala mengi kiundani. Ninafahamika kama majority leader. Ukifika huko bora tuseme majority leader, watakuelekeza mahali ambapo Wanyama Yupo.
Watajua. Majority leader ni mmoja, Wanyama, na si ule wa mchezo, yani wa kucheza mpira. Ni Wanyama huyu mwingine.
Na wasia wangu kwa Wakenya ni kwamba tukaweze kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu dunia iko inaenda kwa kasi, na tusipojifunza mambo yatakuwa magumu sana, yataenda segemnege. Ikumbuke kuwa usipozipa ufa utajenga ukuta. Yeah.
Usipoziba ufa pia utajenga ukuta, na ndio maana lazima tumalize na sebule hii ya kwanza, kwa sababu kuna sebule zingine mbili hatujaguzia. Masomo tumeiongelelea. Kumbuka tutakuwa tukiongelelea kuhusu mtaala wa CBC, masomo yanaendelea vipi. Lakini kabla sijamaliza sebule hii, Wakenya, si hata nyinyi mnipatie maoni yenu ya mwisho kuhusiana na mjadala wenyewe.
Mimi ni msomi mwenye sina shahada, lakini katika mambo yangu ya uongozi mimi mwenyewe najiongoza kwa njia iliyo vema sana kuliko wale watu wenye wako na shahada. Ninaanza na kusema hivi, katika ulimwengu wa Afrika tumekuwa na nchi moja inaitwa Zimbabwe. Kiongozi wa Zimbabwe amekuwa na degree 7, anaitwa Robert Mugabe, lakini nchi yake saizi tunatumia noti ya shilingi milioni 1. Hiyo inakuonyesha ya kwamba degree ni karatasi zenye watu wanatengeneza kuja kuhujumu watu nazo. Kiongozi huzaliwa. Yesu angekuwa anatafuta, Yesu hakuwa na degree, lakini saizi tunamsoma hata kwenye Biblia. Mambo ya degree hiyo ni ujanja ya Chebukati anakuja nayo. Tunamwambia hivi, atoke kwa ofisi aende nyumbani, kwa maana makosa alitufanyia sisi tuko nayo, tunamjua, hata yeye mwenyewe anayajua. Asikuje kujifanya saizi amesoma sana kuliko watu wengine. Katiba inasema mzuri, mtu akiwa na miaka 21 anaweza vani na anaweza vai na ingie katika serikali, arepresent mtu yeyote katika pale bunge, raia wa kawaida. Tukienda katika hali ya kusoma, wamechafua masomo yenyewe, inaitwanga sijui ati grade 1, grade 2, sijui grade 4. Unamaliza miaka 20 ukiwa katika high school. Unapotoka high school ukuja hivi unapata kwamba muda imeenda. Niko na swali moja. Huyu mtu anakazia watu ya kwamba kuwe na shahada ya degree ndio ukaweze kuvai ama ukaweze kusaidia wananchi. Ameenda akasoma kile kipengele cha katiba kinasema kwamba MP inafaa electiwe akiwa na 21 years. Na akapiga hesabu yake akaona ya kwamba inaingiana uzuri na hiyo degree. Kama wako na degree, kama tuko hii nchi ni ya wakora, tunajua mzuri kabisa. Na kama tuko na mtu ameenda amehire degrees kutoka China anataka kuuzia watu, atumie njia nyingine ya kuuza degree. Sio kuja kusema ya kwamba ati degree lazima ukuwe nayo ndio uongoze watu. Watu wenye wanaongoza vizuri kabisa ni watu wenye hawana degree. Watu wenye wako na degree ndio watu wanasumbuka. Tumekuwa hapa na Governor Kidero. Hakuweza kurudi muhula wa pili kwa sababu alikuwa na shida katika mambo yake ya uongozi, na alikuwa na degree. Wakakuja wakaingiza mwingine hapo mwenye hakuwa na degree, tukaona kazi yake, kisha wakamtimua mbio wakaleta kitu inaitwa NMS. Mimi nasema hivi, degree sio lazima mtu akuwe nayo. Uongozi unatokanga kwa Mungu na upendo wa raia katika mtu ninafanya uongozi inatoka. Watu wengi wako kwa mastreet hawana kazi. Degree ni mingi sana hii Kenya. Lakini shida ni moja, hata kama utakuwa na hiyo degree, wataanza kuuliza kwamba ulisoma shule gani. Hiyo ndio shida. Kwa maana watu wengi hawaamini shule zingine zinaweza toa degree kama zao. Na hii ujinga kuleta mambo ya degree Kenya ndio ukaweze kuwa kiongozi, hayo maneno ndio baadhi inafanya taifa letu linarudi chini. Ninaporudia katika ile mambo inaitwanga makadirio ya bajeti. Tuko na accountant. Tuko na yule mtu amesoma diploma anaweza kupigia hesabu ya accountant mzuri kuliko mtu amesoma degree. Na unaona kwamba diploma inafanya kazi kuliko degree. Mimi nasema hivi, inafaa mtu ajue kwanza kuongea Kiswahili, kuongea Kiingereza na Kiswahili, anajua kuandika. Huyo mtu pia anajua kuhesabu coins. Coins, hesabu ya coin isipite huyo mtu. Huyo ndio kiongozi. Kwa maana mwananchi wa kawaida anaamini sana katika coins. Unapofika wananchi wa juu wanaamini mambo ya manoti. Kama mtu anajua kuhesabu hela zile za noti na anajua kuhesabu hizi za coins, huyo mtu ako sawa, apewe kazi na afanyie mwanaraia kazi. Kama ni degree, enda Nigeria. Hapa Kenya degree hatutaki.
Mimi naitwa Steven Mwaniki, na kwangu ningesema hivi. Katika Biblia kulikuwa na story ya the family of Jesse.
Katika ile family Samuel aliambiwa atafute king kutoka kwa family ya Jesse. Wakakuja wale walikuwa presentative kabisa. Wale walikuwa smart, wana masuti kulingana na vile uanga tunaambiwa. Wale walikuwa wazuri, wa presentable. Hao ndio Jesse alipresent kwa Samuel. Lakini Samuel akakataa. Akasema kulingana na ishara zile amepewa, au kuonyesha hata mmoja anafaa kwa nini kwa wale alipatiwa. Akauliza kuna mwingine amebaki? Kukasemekana kuna mwingine alikuwa amefichwa, akaenda akalisha mifugo na huko kichakani, ambaye ako huko. Akaambiwa waletwe. Na kwa kweli Daudi akawa hakuwa mtu representative, na ndiye alikuja kwa kiongozi wa Israeli, na ndio alikuja kuokoa Israeli kwa Wafilisti. Sasa nasema hivi, kwangu kibinafsi, tumekuwa na viongozi ambao wametuongoza tangu 1963. Lakini hii nchi yetu pahali inaenda, inaenda tu ikiwa undeveloped. Tunatakiwa tuwe tunaenda na dunia vile inaenda, tunakuwa industrialized. Kama watu wale wanatuongoza ni wale watu wamesoma kabisa, wame na madigrii na ndio wametembea mpaka nchi za nje, wanafaa watupeleke ile njia ya kudevelop our country, tuwe civilized na tuwe developed. Lakini kusema ukweli, tumeona degree zimetoka Nairobi University kama hii iko hapa hapa karibu tu na hii Jeevanjee Gardens. Tumeona madigrii mingi, lakini zote tunatusiwa na nchi za nje, hatufikirii. So sioni maana ya kuwa na degree ambazo hazitupeleki pahali. Talent tuko nazo na talent za watu zinatupeleka talent ndio nafikiri wakati wa viongozi wetu wakina Mzilikazi wale tulikuwa tunasikia walikuwa wanaongoza kingdom za Afrika, walikuwa hawajasoma na ni watu walikuwa wanapeleka hii Afrika vizuri sana na ilikuwa mzuri. So mimi kwangu kuna hekima ile ya kuzaliwa nayo na kuna hekima ya degree. Hekima ya kuzaliwa, mtu wa hekima ya kuzaliwa atatumia mtu wa degree kuoperate computer afanye ile mambo anataka ifanyike kwa hii Kenya, kwa hii dunia, kwa hii Afrika, na dunia inaenda mzuri. So hiyo uwerevu wa masomo sio uwerevu wa uongozi. Hivyo hii hapa tunahitaji kitu inaitwa hekima, intelligence ya kuongoza, lakini sio degree. Hiyo ndio naweza sema ile machache niko na, ningekuwa na mengi kama naweza kumbuka, lakini hakuna haja ya degree kwa uongozi. Wale watu wana madigrii wawekwe kwa maofisi, watumiwa na ule mtu ana hekima ya kuongoza ambaye atatuongoza kama Kenyatta vile walikuwa wanasema wanafanya. Asante.
Kwa majina naitwa Liverson Mjomba na mimi ndio nawakilisha jimbo la Pwani katika Bunge la Mwananchi. Maoni yangu ni haya kuhusiana na degree. Nasema hivi, viongozi huwa wanachaguliwa na Mungu ama wanatoka kwa Mungu. Mambo ya kusema kwamba lazima mtu akuwe na degree ya masomo, huo ni ufedhuli na huo ni uhaini na hiyo ni kama blasphemy kwa wale walio wengi ambao hawajaenda shule. Sababu saizi kuna watu wengi wako totally disappointed. Watu wanaumia, hawana pesa kwa mfuko, hawana chakula, mateso ni mengi sana. Yaani unapata kijana amefika miaka 40, miaka 35 bado hajaoa. Mtu anaoa akiwa na 60 years, anapeleka mtoto wa kwanza for nursery school akiwa mzee, akienda na mkongojo kwa sababu amechelewa kuoa. Mateso ni mengi sana. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hakuwa amekuwa na degree kuongoza nchi, hata rais wa pili, na nchi iliongozwa vizuri na tulipata misingi mzuri. Sioni haja ya kusema kwamba lazima mwananchi akuwe na degree ndio aingie bunge ama kuwe MCA. Vijana wengi hapa Kenya wako na vipawa, wamezaliwa na akili nzuri, tunafanya mambo mengi. Tunaomba hivi, tafadhali, kukipatikana Mkenya yote ama mtu yote ako na uwezo na ako na maarifa Mungu amemjalia, tafadhali apewe fursa hiyo na nchi iendelee mbele.
Naam, Mariam Ojwang, hayo ndio mapokezi ya wananchi mbalimbali kuhusiana na iwapo ikiwa waniaji bunge ama wawakilishi wadi wanatakikana kuwa na shahada ya degree. Na kukujia kutoka maeneo ya Jeevanjee, sina la ziada, labda uchukue usukani kwako studio. Shukran sufufu.
Elias Ombogo hapa studio, tunaushika usukani kuendelea kusaidia Wakenya popote pale walipo kunyonya utamu wa makala ya TBT. Ni KUTV RISETODAY, wapo na unapata kufungulia runinga yako. Tumekuwa tukiongelea masuala ya shahada na siasa, na sasa nikirejea, tutakuwa tukiangalia katika sebule ya pili masomo haya. Mtaala mpya wa CBC, sijui unafahamiana nini kuhusu utekelezaji wake unaendelea vipi? Lakini kabla ya hayo, ningependa kupitia arafa mbili tatu pale katika ukurasa wa sura kitabu, niangalie watu wanasema nini asubuhi hii. Naona pale hivyo mrembo kwa jina Anki Doris Ombat anasema kwa lugha ya Kimombo, asubuhi njema Ojwang, niko hapa kuhakikisha kwamba nanoa makali ya Kiswahili. Kuongea kuhusu kwanza kunoa makali, sijui kama unafahamu, leo niko na Daktari Hamisi Babusa. Nitakuwa nikikueleza mengi zaidi kuhusiana naye na Kiswahili chake. Usiende mbali Anki, huyu atakusaidia. Jeremiah Wachira, kijana wa kutoka kule upande wa ni Ruiru wa Kasarani, upande wa Kasarani, ananiambia ako locked, amejifungia kufuliko pale, remote ametupa, funguo ziko pale kando, anahakikisha kwamba anatazama pale hivyo KUTV RISETODAY. Vile vile ameona Sir Kenneth Omondi anasema anapendeza. Mashallah, nakuambia kwa mpigo tena zaidi. Koti hiyo kali hivyo unaiona inatoka pale Jemo Look Designs upande wa Instagram. Lakini kama uko maeneo ya Membli vile unasema, tembea pale Kenyatta Market nyuma ya Kenyatta University utampata hapo ukule luku pia. Vile vile namuona Kiarie Shiko amesharauka, ako sambamba, anasema there goes my favorite anchor. Ndio usiseme najidai. Jiangalilie hata wewe pale Facebook. Nipe arafa yako nitaweza kuwa nikisoma kupitia 0739110544. Pale Twitter utatupata @KUTV_Kenya. Mimi unanipata @OjwangMariam kwa mpigo tena zaidi. Sebule ya pili hii ambayo inakuja, tutakuwa tukiongelea mtaala wa CBC, mtaala ambao unanuiwa kuwasaidia Wakenya ama watoto ama wanafunzi kuongezea maarifa, sio ya darasani pekee. Nikisema darasani namaanisha kalamu na kitabu, lakini mpaka pale nje waangalie, waangazie talanta zao, waangazie mambo mengine wanaweza kuyafanya isipokuwa kalamu na kitabu, kuniradhi. Alafu tutakuwa tukiangalia shule za msingi zinaendeleaje, shule za upili ziko tayari, miundo misingi ambayo tuko nayo iko tayari. Usiende mbali. Ni